Kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya ili kufikia malengo ya dunia ya kutokomeza janga la ukimwi na kifua kikuu ifikapo mwaka 2030, shirika la MDH kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam limefanikiwa kutekeleza afua za afya chini ya mradi wa Afya Kwanza kwa mwaka 2021 hadi 2022 na kuweza kufikia mafanikio ya kijani kwa zaidi ya asilimia kubwa ya viashiria vya afya. Na hii ni safari ya MDH na uongozi wa afya mkoa wa Dar es Salaam katika kutekeleza afua hizo.
Tumefanya kazi kubwa sana, na ukiangalia sasa hivi malengo mengi tumevuka. Kwa mfano tu ukiangalia wakati tunachukua kuiongoza Dar es Salaam, scorecard ya Dar es Salaam, yani indicator zote zikichanganywa kwa pamoja, scorecard ilikuwa ni 38%. Ukiangalia indicator nyingi, kuna indicator zote zilikuwa nyingi zilikuwa chini ya hapo. Mfano chanjo, kiwango cha uchanjaji kilikuwa ndani ya 4% kwa watu wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwenye general population kabisa ndio hatuna takwimu ambayo kusema ni asilimia ngapi. Lakini at the same time tunataka tu reach 100% tufikapo Septemba ya target zote hizi hapa. Scorecard iwe zaidi ya 90%. Sasa kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuipanga timu jinsi gani ya kufikia matokeo. Kwa hiyo shukrani yangu kubwa kwamba SMT walinipa support kubwa. Cha kwanza kabisa tulichokianza, tulianza nazo kuwashirikisha RHMT kiongoza na RMO wawe part and parcel ya process nzima.
Kupitia mradi wa Afya ya Kwanza, tushukuru sana MDH kwa sapoti kubwa ambazo mmezitoa, sapoti za fedha, kujengea uwezo watumishi, lakini zile sehemu za kutolea huduma kwa maana improvement, uboreshaji wa mazingira ya kutolea huduma, kazi kubwa sana imefanyika.
Mkoa wa Dar es Salaam unashirikiana kwa karibu kabisa pamoja na shirika lisilo la kiserikali la MDH katika kuhakikisha huduma hizi zinatolewa na kuhakikisha Watanzania wote waliopo Dar es Salaam wanapata huduma hizi. Mpaka sasa hivi tumejitahidi kwa kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda hata ya maeneo ya mbali zinafikika. Tumejitahidi kwa kushirikiana na MDH kuhakikisha huduma hizi tunamfikia hata yule mwananchi aliyekuwa kule mbali, tunamfikia.
Kama zonal manager, kazi yangu kubwa namba moja ni kusimamia implementation ya miradi yote ya MDH Dar es Salaam na kuwasimamia wenzangu wote wafanyakazi 65 mpaka 70 wanaofanya kazi MDH, kuwasimamia na kuwaongoza. Ambao ukiangalia haraka haraka kuna kazi ya kusimamia implementation, kuna kazi za admin. Na katika implementation kuna indicator nyingi tunaziangalia, ambazo kuna indicator ambazo ziko kwenye TB HIV. Upimaji ni indicator kubwa sana. Issue za kinga ambazo tunaziita prevention, community program, ukiangalia retention, TB HIV, impact ya matumizi ya ARV, kuangalia je huyu mtu baada ya kunywa dawa amesuppress kiasi gani, yani kwamba vidudu vimefubaa kwa kiwango gani.
MDH kwa kushirikiana na serikali kwa mwaka huu wa 2021 2022 tumefanikiwa kufikia malengo yetu ya upimaji kwa zaidi ya 100%, lakini upimaji huo umeendana pia na kufikia malengo na kuyazidi ya uibuaji wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani WAVIU, kwa zaidi ya 100%. Hiyo ni mojawapo ya achievement kubwa sana ambayo tunajivunia, ingawa kuna changamoto chache ambazo tumepanga kwa mwaka tunaokwenda nao tutaenda kuzirekebisha ili kuweza kumaintain performance tulionayo na pengine tuende mbali zaidi.
With one year, MDH has been able to create awareness kwa jamii ya Dar es Salaam ya uwepo wa community services including huduma ya kupeleka dawa kwenye jamii, community ART, PrEP services, HIV self-testing, lakini na huduma za upimaji kutumia mitandao ya marafiki na index contacts.
MDH kupitia wadau wetu ambao ni serikali, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kufanya activity mbalimbali ikiwemo 10 days maximization, supportive supervision, mentorship, zikiwa na lengo la kucapacitate Uwezo wa watoa huduma vituoni kuweza kutoa quality services when it comes to cervical cancer screening, na tumeweza kupata matokeo makubwa.
MDH kwa kushirikiana na RHMT na CHMT kwa mkoa wa Dar es Salaam tumejikita moja kwa moja katika kufanyia kazi malengo ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na virusi vya ukimwi, ambapo tunahakikisha kuwa 95% ya wateja wote wanaogundulika na virusi vya ukimwi wanaanza matibabu wanajiunga katika vituo vya tiba na matunzo na wanakuwa na mwendelezo wa huduma kwenye vituo hivyo.
We support MAT clinics in Dar es Salaam, namely Muhimbili National Hospital, Mwananyamala Regional Referral Hospital, and Temeke Regional Referral Hospitals, which are the three main mother clinics and responsible for the enrollment of clients, with the help of civil social organizations which identify our targeted group in the society at MDH.
Inakata kila kitu methadone. Ai, I say. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilipokuwa navuta unga, nilikuwa nishakata tamaa mpaka nikaa nasema Mwenyezi Mungu, hebu naomba uniue, nife. Kwa sababu sina maisha yoyote hapa nilipo, niko tu miaka 10 nalala nje kwenye maboksi, kwenye mafriji ya watu ya samaki. Sijui hata mtoto sijui, ndugu sijui. Sasa kwa nini usinichukue? Lakini nadhani Mungu aliniambia bado wakati wako. Na kweli ndo anakuja kutokea hao madokta na kunileta hapa. Yaani mpaka sasa hivi nashukuru kweli kweli. Sasa hivi niko fresh kabisa na nimeokoka.
Basi kama kawaida yetu tutaendelea na somo letu la leo, hasa katika ufuasi sahihi wa dawa.
MCH tumekuwa na mafanikio mbalimbali, tumekuwa na suppression nzuri kwa upande wa pediatrics. Ukijaribu kuangalia na kota na robo tatu ya mwaka uliopita kwamba tumemaliza tukiwa na suppression ya 93% ukilinganisha na robo tatu ya kota iliyopita.
Kipindi cha mwanzo nilikuwa naumwa sana, sijajua kwamba naumwa kifua kikuu. Nikatoka nyumbani nikaletwa hapa Sinza katika vipimo, nikagundulika kwamba nina kifua, nikaanza dozi, ila nashukuru nimemaliza dozi, naendelea vizuri.
Kama tunavyofahamu, TB ni janga la kitaifa na nia yetu ni kutokomeza kabisa kama sio kupunguza.
Katika kufanikisha zoezi hilo, tunahusisha wafanyakazi wa ngazi ya jamii ambao tunawaita CHW katika uibuaji wa wateja wetu.
Mteja anaelimishwa umuhimu wa kutumia dawa kinga ya kifua kikuu na pia anaelekezwa dawa zile zinaweza zikatoa mauzi, lakini mauzi yale yanatibika, na kwamba mteja akitumia zile dawa kwa kufuata ushauri wetu, zile dawa zitamzuia asipate kifua kikuu. Kiwango au target tuliopewa ya kufikia wateja ikaweza kupanda mpaka hizo asilimia za juu, japo hizo ni namba, kuna baadhi ya wachache waliobakia. Vituo vinaendelea kufanya kazi kuweza kuboresha huduma zaidi.
Indicator 395 ina maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ni viral coverage, ambapo tunaangalia upimaji wa wateja wote ambao wanatakiwa kupimwa wingi wa VVU wapimwe kwa wakati. Eneo la pili ni viral suppression, ambapo tunaangalia kufubaza kwa VVU kwa wateja wote ambao wamepatiwa kipimo cha viral load. Eneo la tatu ni upimaji wa HIV drug resistance, ambapo hapa tunaangalia usugu wa dawa kwa wateja ambao wamekuwa na wingi wa VVU kwa kipindi cha muda mrefu.
Kwa Dar es Salaam, baada ya tu ya janga la Uviko 19, shirika la MDH chini ya ufadhili wa CDC tulianza kwenye kutoa huduma kwa makundi maalum ambayo makundi hayo ni PLHIV au WAVIU, CHW na Facilities Care Workers.
Kweli utekelezaji umekuwa ni mzuri sana. Tukisema twende site tunakwenda pamoja. Kwenye issue za mentorship tunakwenda pamoja. Supervision tunakwenda pamoja. Uhamasishaji tunakwenda pamoja. Kwa hiyo wote tulitengeneza timu moja, na ndio maana matokeo yote mtakayoona yanaelezewa hapa sio matokeo ya Dr. Ali, sio matokeo ya MDH, sio matokeo ya nani, ni ya wote. Na ndio maana tunasema kwenye hii safari yetu ina machungu na celebrations. Leo hii tunakaa ku celebrate, lakini tulipitia kwenye machungu ya pamoja, lakini machungu tuliyageuza kuwa opportunity kuwatengenezea mikakati ambayo tunaweza kureach tulichokifikia.
Katika eneo la HIV testing services ambao nataka nilizungumzie, Tumekuwa na mafanikio kadhaa kulingana na target ambazo tumepewa kuzisimamia katika vituo ambavyo tunavipa support katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika kipindi cha kota ya kwanza, yani robo ya kwanza ya mwaka jana ya mwezi Oktoba mpaka Disemba 2021 mpaka mwaka huu wa Septemba 2022, tumekuwa na matokeo endelevu. Eneo la kwanza tunaliangalia ni eneo la community, yani jamii, ambako kuna upimaji ambao unakuwa unafanyika kule. Kwanza unaitwa social network services, ambao tunapima watu kulingana na maeneo yao na mizunguko yao walionayo, lakini kuna eneo la kupima wenza.
Kwenye community program Dar es Salaam we support three councils ambapo tunafanya interventions kuu nne. Ya kwanza ikiwa ni upimaji, identification, ambako tuna target key and vulnerable populations kwenye community for HIV testing services kwa kutumia three major strategies, moja ikiwa mobile testing, index testing na social network testing.
Lakini pia tuna eneo la facility, yani kwenye vituo vya afya, ambako huko tuna upimaji ambao unafanyika katika OPD na upimaji mwingine ambao unaendelea katika zile kliniki ambazo tunatoa huduma kwa wale waviu ambao wanapata huduma pale, inaitwa index testing. Kitu kingine cha tatu ni HIV self testing. Mteja yote anayekuja anapatiwa na kitendanishi ambacho baada ya kuwa amepimwa anakabidhiwa kwa ajili ya kwenda kumpelekea mwenza wake, anafundishwa namna gani ya kupima na anapewa utaratibu wa kama matokeo gani yakitokea nini kinatakiwa kifanyike.
Kwa huduma ambazo tumekuwa tukisupport kama MDH kwa upande wa prevention services ni huduma za uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao wanapata dawa za kufubaza virusi kwenye kliniki ambazo tunasupport kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya halmashauri zote tano: Ubungo, Kigamboni, Ilala, Temeke na Kinondoni. Kwa hiyo mradi umekuwa ukitoa sensitization events kwa watoa huduma waweze kusensitize jamii iweze kutambua umuhimu wa kuweza kufika kupata huduma za afya ikiwemo post GBV clinical treatment kwa wateja ama victims ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili wa kingono.
Hapa tunawapokea wateja ambao wamepigwa, wamelawitiwa, wamebakwa, wametengwa watoto kama hivyo amefukuzwa nyumbani. Kwa hiyo daktari atamsikiliza mteja kulingana na shida iliyomleta.
With MDH supporting community program in Dar for 1 year, we've been able to engage all key stakeholders in community activities. This includes the local authorities, watendaji wa serikali za mitaa na wenye viti. Tumeweza kuengage Council Health Management Teams, hawa ni DACS, hawa ni HMIS. Tumeweza kubuild a strong data use behavior ambayo tumebuild ownership ya takwimu ya jamii kwa health management teams, na wanasimamia ukusanyaji na hadi reporting kwenye government systems na hata systems za donor.
Kikubwa ambacho tumekifanya, tumeendelea ku strengthen huduma za watoto especially kwenye hizi Saturday clinic. Tumehakikisha kwamba hizi youth friendly services zinatolewa vizuri, lakini pia tumeboresha hizi pediatric clubs ambazo tumehakikisha kwamba huduma zinazotolewa katika zile club zimekuwa ni nzuri. Wamekuwa wakifundishwa muziki, wamekuwa wakifundishwa ujasiriamali. Kwa hiyo kwenye kituo tuna providers ambao wana training, wamefundishwa jinsi ya kutoa elimu rika, lakini pia jinsi ya kuendesha hizi pediatric clubs.
As MAT program, we emphasize on the integration of services within MAT Clinic to allow easy access of our clients to the MAT to other services such as HTS, which is HIV testing services, the screening of TB, also with the provision of anti-TB. We also screen for hepatitis B and C with the provision of condoms and counseling and behavioral rehabilitation services.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumefanikiwa kusajili client wapya karibu 433, lakini vile vile tulifanikiwa kusajili client wapya wenye maambukizi ya VVU karibu 15. Tulifanikiwa kusajili client wapya wenye maambukizi ya TB karibu 75. Implementing partners ambao ni MDH wametusaidia kwa kiasi kubwa sana katika kufanikisha Ndoto za vijana wengi wenye changamoto ya uraibu wa madawa kulevya, ikiwa ni pamoja na katika mwaka huu tulifanikiwa kusajili karibu vijana 30 kuwapeleka katika training college, ambapo lengo lilikuwa kuwawezesha wanapomaliza programu ya MATI waweze kujitegemea watapomaliza programu hii.
MDH tunazo afua mbalimbali zinazofanyika katika ngazi ya kituo kwenye vituo vyetu vyote 196 hapa Dar es Salaam, ambapo afua hizi kwenye upande wa retention tumezigawanya, ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni zile afua za kuzuia ama kulinda wateja wetu wasipotee, ambapo hapa ndio huwa tunaweka nguvu zaidi ili tusiweze kupoteza wateja wetu. Na mikakati hii ni kama kuwapigia simu wateja siku 3 kabla mpaka siku moja kabla ya mahudhurio yao. Pia tunafanya ugavi wa dawa kwenye jamii kwa wateja ambao wana vigezo, na hawa ni wale ambao ni stable clients. Kwa hiyo ili kuzuia wateja wetu wasipotee, kwa stable clients wote huwa tunawapelekea dawa kwenye jamii kutokana na vigezo vyao. Kundi la pili ni ile ya mikakati ya kufuatilia wateja kwa karibu na kwa haraka baada ya kuwa wamepata changamoto za kimatibabu.
Kwenye data zetu inaonyesha kwamba kuna improvement kubwa sana tukiangalia mwezi Oktoba mwaka 2021 kuelekea mwezi Septemba mwaka 2022. Kwa upande wa kuanzishia dawa wateja ndani ya siku 7 tumeweza kuimprove kufika asilimia 99, lakini tumeona pia vile vile wateja wetu wengi wameweza kuja kwenye siku zao walizopangiwa kwa asilimia 99, lakini kumekuwa na ongezeko pia la wateja ambao wamegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wengi wao tumeweza kuwa retain kwenye huduma ya tiba na matunzo.
Katika eneo la viral coverage, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na safari ndefu. Ulianza na viral coverage ya 93 mwezi Septemba mwaka 2021, lakini mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka 2022 mkoa wa Dar es Salaam umefanikiwa kufika asilimia 96.7. Hii yote imetokana na mikakati madhubuti na mbalimbali ambayo iliwekwa na timu 3095 na kuweza kutekelezwa na timu ya mkoa pamoja na watoa huduma wa vituo vya afya, ambapo moja kati ya mikakati hiyo, mkakati wa kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa listi ya wateja kila mwanzo wa mwezi na kuishare na timu za vituo kuhakikisha kwamba wanapimwa kwa wakati. Kwa upande wa viral suppression pia tulikuwa tuna safari ndefu, tulianzia asilimia 96.7 na sasa hivi tumefanikiwa kufika asilimia 97.6, na hii nayo ilijumuisha mikakati mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo watumishi wote wa vifaa amini wa vituo vya afya mkoa wa Dar es Salaam. Itakapofika Septemba 2023 basi tunafanikiwa kufikia asilimia 98 ya wateja wote kwa ajili ya upimaji wa HIV viral load na vile vile kufanikiwa kufikia suppression ya asilimia 98.
Kufikia mpaka sasa mwisho wa Oktoba tumeweza kuwa tumewafikia waviu asilimia 94. Tumeweza kuchanja wafanyakazi watumishi wa afya au facilities care worker asilimia 73 na CHW tumeweza kuwachanja asilimia 99. Lakini baadaye tukaonelea tuongeze nguvu kwenye jamii na tuweze kuchanja clients wengine ambao wako eligible kwa ajili ya kupata chanjo. Kwa hiyo ndo tukaanza kufanya door to door vaccination au nyumba kwa nyumba, tukishirikiana na wenye viti, wajumbe, tukisaidiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa na halmashauri zake. Tumetembelea misikiti, makanisa, viwanja vya mpira, masokoni na sehemu mbalimbali. Na mpaka mwisho wa Oktoba tumeweza kuachieve asilimia 90 ya wale wote ambao walikuwa eligible kupata chanjo kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Basi karibuni tuchanje, karibuni sana.
Ujanja kuchanja.
Watanzania ujanja kuchanja.
Manispaa ya Temeke imekuwa ikishirikiana vizuri na shirika lisilokuwa la kiserikali MDH katika utoaji wa huduma kwa wananchi katika afua mbalimbali. Shirika la MDH limekuwa likitoa huduma katika manispaa yetu katika afua ya ukimwi, lakini pia katika magonjwa ya kifua kikuu na kwa watu walioathirika na madawa ya kulevya. Lakini baada ya mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19, MDH kwa kiasi kikubwa imekuwa ikishirikiana na manispaa ya Temeke katika kutoa elimu, hamasa kwa wananchi kuweza kupata chanjo ya Uviko 19.
Kwa hiyo kuja kwenye magonjwa yale ambayo ni ya high infectious, tuendelee kuungana mkono.
Niwashukuru sana kwa hilo.
Tuna malengo mengi. Sisi tunasema tunataka Dar Region, tunasema tunataka irudi hapa, Dar ikae juu. Sasa itakaje juu? Manake kila indicator lazima tu surpass, tu overachieve. Mahusiano yetu ukifika sasa hivi kwenye mkuu wa mkoa mwenyewe utashuhudia kwamba MDH huwa anaweza kuijua na kuizungumzia kwa ukubwa kabisa.
Kwa hiyo tunaposhirikiana na wadau wa maendeleo kama MDH kupitia ufadhili wa taasisi mbalimbali na tukaweza kuajiri watumishi, maanake tunachangia jitihada za serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo tunawashukuru sana.
Kwa hiyo kwa ushirikiano, MDH ana uzoefu mkubwa sana sasa hivi katika Dar es Salaam. Kwa hiyo MDH anajua kabisa kwamba mimi sasa hivi nifanye hivi, na mkoa umekuwa ukitoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini wote kama unavyojua, lengo ni moja sana, ni kufikia malengo yale ambayo serikali imepanga, lakini kufikia mdau malengo yake ambayo yamepanga.
Serikali ya mkoa tuna imani kubwa na taasisi ya MDH. Na mimi kama mganga mkuu wa mkoa ninayo furaha na ninaweza nikatembea kifua mbele kabisa kujivunia mafanikio makubwa ambayo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wetu wa MDH kwa pamoja tumeweza kuyafikia.
Yote ya matokeo ambayo mnaona hapa tumefanya vizuri sana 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 sana. Mimi nasema sikutegemea tutafika hapa. Kwa hiyo kule kijijini kwetu tunasema unawapa dole, yaani manake unawashukuru na wa acknowledge. Ya kwanza kabisa ni serikali kupitia Wizara ya Afya, kupitia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mganga mkuu wa mkoa na council zote kupitia DMOs. Shukrani yetu iwafikie sana, wametusaidia sana. Shukrani nyingine iende kwa PEPFAR kupitia CDC ambao ndio wametuwezesha sisi. Yote tulikuwa tunapanga safu, tufanye nini, tunakuja na initiative nyingi, strategy nyingi, tunabadilisha, tunaenda hivi, lakini yote ni kwa sababu tunapata fund kutoka PEPFAR kupitia CDC. Shukrani nyingine ni senior management team ya MDH na MDH kwa ujumla kwa kutusupport kila tulikuwa tunachokiomba na mawazo kwa wanatoa waliachukulia na kuturuhusu kuweza kumove. Shukrani nyingine ziende kwa ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu, wenzetu partner AAPH.
APH inashirikiana kwa ukaribu sana na MDH katika kutekeleza afua mbalimbali za afya, ikiwa ni mahususi katika maeneo ya data management, meaning ni uchambuzi wa takwimu.
APH wao wametusaidia sana kwenye data management, hasa kipindi cha COVID. Tulikuwa sasa tunapoteza mwelekeo, lakini wao walikaa na kutuambia sasa hizi takwimu kuzisimamia takwimu. Kwa hiyo shukrani wafikie hao. Wenzetu tunafanya nao kazi kwa karibu kwa upande wa community FHI 360, nao tunaweza kutoa shukrani yetu iwafikie hapo. Vile vile Pasada tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana kwenye vituo ambavyo viko ni chini ya jimbo la Katoliki la Dar es Salaam. Kwa hizo shukrani zetu ziwafikie hapo, tunasema asanteni sana.
Damu moja until everyone is well.